Niseme asante kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Watu kadhaa wanahofiwa kufariki dunia baada ya ndege ya Ukraine Boeing 737 iliyokuwa na abiria 180 kuanguka Iran muda mfupi baada ya kupaa kutoka Imam Khomeini Airport, Tehran. Hakuna taarifa za moja kwa moja kama kuanguka kwa ndege hiyo kunahusiana na ugomvi uliopo kati ya Irani na Marekani. Na kwingineko, mlipuko katika mji wa Fotokol mpakani mwa Kameruni na Nigeria umesababisha vifo vya watu 9 na kujeruhi wengine 30. Gavana wa eneo hilo Midjiyawa Bakari amesema mlipuko huo umetokea baada ya kijana mmoja kuchukua kifaa cha kulipuka akidhani ni kipande cha chuma. Kijana huyo pamoja na watu wengine 8 wamepoteza maisha. Tayari maafisa wanafanya uchunguzi kufahamu chimbuko la kifaa hicho, lakini kinadhaniwa kinatoka kwa wanajeshi wanaopigana na Boko Haram au Boko Haram wenyewe. Maafisa hao wametoa tahadhari juu ya uwepo wa mabomu ya ardhini na silaha ambazo zimetelekezwa au kupotea. Mapigano ya Boko Haram yalianza nchini Nigeria takriban miaka 10 iliyopita, lakini hivi sasa yamekuwa yakivuka mipaka na kuingia nchi jirani za Kameruni, Nigeria na Chadi. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba.